Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali ndugu zangu watazamaji wa channel ya Tabibu Ramadhani? Leo nataka nitoe somo la pete ya bluu bahari pamoja na somo la pete hii ya rangi ya kijivu, ambaye rangi ya kijivu ambayo ina rangi na maziwa mchanganyiko na nyeusi kidogo, na vile vile nitatoa elimu ya pete ya njano. Pete ya njano ni pete ambayo inamilikiwa na mfalme ambaye ni jini wa anga ambaye ni Maskatgina. Ni pete yenye utajiri, ni pete ambayo ikifanyiwa kisomo inakupa mali kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini uwe unatafuta, sio umekaa ukataji mali. Wala hasha. Sawa, tunatoka katika pete hiyo tunaenda kwenye pete ya rangi ya bluu bahari, inamilikiwa na mfalme wa baharini ambayo tunaita jini bahari. Hii iko kwenye ulinzi na vile vile ni mvuto wa riziki pia. Pete hii kukiwa kuna tatizo, ina mtindo kushika mguu, kama kuna dawa ili usikanyage. Pete hiyo ndivyo ilivyo, na kama kuna kitu itakujulisha kwa kutumia kuumwa kichwa ama kitu kama kiko kwa nyuma, utasikia kichogo kinauma, utajua kabisa kuna kitu. Pete hii kama kuna kitu ambacho ni kibaya zaidi, pete hii ina mtindo wa kukudondosha, ama kama una mwalimu huyo ana mtindo wa kukudondosha, ili mradi usiende kule kwenye tukio baya. Watu wengi huwa wana kitu kama hicho, wana mwalimu kama huyo, unakuta mtu ana sababu hajui, anakwambia nina matatizo, lakini kumbe kiumbe hicho kinamwepusha mbali na matatizo. Huyo ndio jini bahari alivyo. Na huyu kukuletea ujumbe, anakuletea ujumbe kwa kutumia usingizi. Kuna wengine unakuta kama ni mchana, anakuta ghafla tu ana usingizi mzito, akilala kuna vitu anaonyeshwa. Na mfano usiku wakati wa kulala unakuta kuna vitu vingi anaonyeshwa, ama akikaa tu akifumba macho kuna vitu huwa anaonyeshwa, ama ana hisia kali kwa kutumia mwalimu huyo jini bahari. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo nikasema niwaletee elimu hiyo. Kwa hiyo anayemiliki pete hizo ndio hivyo, ila usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata video nyingine. Bye bye.